Our trip was necessitated that we need to look at ways and means of reducing the cost of petroleum products in our country. Because of the Russia-Ukraine war, it has affected the prices. I'm sure even Tanzania is also affected. So we decided as a government to work in conjunction with our brothers in Tanzania to convert the pipeline, the existing pipeline which carries crude oil into Zambian dollar, so that we can use that to pump diesel, so that diesel can be pumped through the existing pipeline into Zambia. Because you might be aware that Zambia uses a lot of diesel compared to petrol. So it is almost in the ratio of 2 to 1. Okay, so that is why we decided to convert the pipeline from crude transportation into finished product transportation.
Leo tumempokea mgeni Mheshimiwa Mhandisi Peter Kapala, Waziri wa Nishati wa Jamhuri wa nchi ya Zambia. Lengo kubwa la ziara hii, anakuja kukutana na mwenyeji wake Mheshimiwa Januari Makamba, waziri wetu wa nishati wa Tanzania. Anakuja kujadiliana, lakini hasa kuendeleza ushirikiano wetu na mahusiano yetu, kuyapa nguvu ya nchi zetu hizi mbili ya Zambia na Tanzania kwa maslahi mapana ya wananchi wa pande zote mbili wa nchi zetu. Kama mnavyofahamu, bei ya mafuta sasa hivi inapanda duniani kote na ikiwepo Tanzania na Zambia. Kwa hiyo viongozi wa nchi hizi wako kwenye mikakati ya kujaribu kupunguza gharama za mafuta na bei za mafuta ili bei za mafuta ziwe ambazo zirudi chini na gharama za uendeshaji ziende chini. Sasa mojawapo ni kuendelea kufanya usafirishaji wa mafuta badala ya kutumia magari pekee, ni pia tutumie zaidi kwa usafirishaji wa bomba letu la mafuta la Tazama. Kwa kusafirisha na bomba la mafuta la Tazama, maana yake gharama za usafiri wa mafuta zitakuwa chini, na mmoja ni mkakati ambao utakuwa unapunguza bei ya mafuta kwa walaji hapo baadaye. Lakini pia hii, kama mnavyofahamu, bomba la mafuta la Tazama lilikuwa linasafirisha mafuta ghafi huko zamani mpaka sasa. Kwa hiyo lengo ni katika mazungumzo hayo kufanya sasa badala ya kusafirisha mafuta ghafi, basi tusafirishe mafuta ambayo yaliyosafishwa kama diesel au petroli, kitu ambayo itaenda mengi zaidi na itafika kwa haraka, badala akifika Zambia au Kongo kwanza process nyingine, yaende moja kwa moja kwa ajili hiyo. Lakini wenzetu wanatuambia lengo lao, wenzetu wa Zambia na sisi wa Tanzania, ikiwezekana kuja kujenga hata bomba lingine la gesi kwa ajili ya kusafirisha gesi yetu ambayo tutazalisha kutoka kule Mtwara kwenda huko Zambia na Kongo. Kwa hiyo ni ziara ya kiuchumi zaidi, ina manufaa makubwa kwa Tanzania, ina manufaa makubwa kwa Zambia, ina manufaa makubwa na nchi zingine za SADC zote.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.